Kwenye kila lifestyle ya maisha ya mtu unayemwona anaishi sasa hivi, basi hiyo inaweza ikawa ni baadhi ya matokeo ya nyakati mbaya au nzuri alizozipitiaga kipindi cha nyuma. Hebu kama bado hujanielewa nisikilize tena kwa makini. Kwenye kila lifestyle ya maisha ya mtu anayoishi sasa hivi, huenda ikawa kuna vitu alivipitiaga kipindi cha nyuma ambavyo vimemfanya aishi hayo maisha unayomuona anaishi sasa hivi. Na hii ya leo inamhusu udogo hapa anaitwa Hana. Akiwa mdogo kabisa kwenye umri wa miaka 7, kwa mara ya kwanza alishuhudia mtu akiwa anauawa kwa kuchomwa moto na raia wenye hasira kali, tukio ambalo lilimjengea mtazamo wa tofauti kuhusu maisha. Na huyu jamaa alikuwa ni mwizi. Maisha yaliendelea na kwa sasa Hana alifikisha umri wa miaka 16. Dogo alikuwa anaishi na wazazi wake. Sasa kwa hiki kipindi kuna habari zilisambaa kumuhusu mwanasiasa mmoja ambaye alitakatisha pesa za serikali. Ahana akamuuliza babake kwa kutokana na hilo kosa la wizi ni kitu gani atafanywa. Babake akamwambia kwa uwezo wa Mungu anaweza tu akafungwa gerezani. Hii inamaanisha kuwa anaweza pia asifungwe. Ahana akasema sasa kwa nini wasimpeleke mtaani huko akachoma moto? Mzee akamwambia hiyo sio rahisi mwanangu. Yaani kwenye hii nchi yetu wanaopitia mateso kama hayo ni maskini peke yake. Lakini kwa wenye hela zao vitu kama hivyo huwezi ukasikia vimewatokea. Ile ikamfanya Hana afikirie, yani kwamba wote mnaweza mkavunja sheria, lakini kwenye hukumu mwenye pesa yeye kwake ikawa ni tofauti. Ina maana maskini yeye ndo anastahili kufa. Maisha yaliendelea kusonga na hali ya mzee wake kiafya ikawa ni mbaya sana. Mzee alikuwa anasumbuliwa na presha, hali ambayo ikapelekea kupoteza maisha. Hana anatuambia kwamba kifo cha mzee wake kilimwachia majonzi makubwa sana, kwani baada ya mazishi tukio lililotokea anadai kuwa ndo tukio la pili kushuhudia ambalo lilikuja kabisa kubadilisha staili ya maisha yake baadaye. Sasa tukio gani? Baada ya maombolezo, mama pamoja na babake mdogo waliondoka pale kijijini na kumwacha peke yake. Muda huo wao walielekea Lagos ambako ndipo alipokuwa akiishi babake mdogo. Na mama yake naye hata hakufikiria namna atakavyomwacha kijana wake. Yeye aliungana na shemeji yake wakaondoka. Aisee, na hili likawa ni tukio la pili ambalo lilimtengeneza Hana wa baadaye. Hana aliendelea kuishi pale kijijini na bibi yake hadi alipokuwa mkubwa. Mshikaji akawa pombe pombe na yeye. Bibi yake akamwambia, ndo maisha gani hayo umechagua kuishi? Asa kilichokuwa kinamfanya mshikaji awe hivi sio tu kuachwa na mama yake baada ya mzee wake kufariki, ila kwa sasa jamaa amegraduate na ajira imekuwa ni kipengele kwa mawazo mengi. Bibi yake alimuonea huruma. Kuna karatasi ambayo ilikuwa ina anwani ya makazi anapoishi baba yake mdogo kwa sasa akampatia, yani huko Lagos. Na hiyo anwani aliipata baada ya kuulizia kwa baadhi ya watu. Bi mkubwa aliamini kuwa huenda baba yake mdogo atakuwa anafahamu mama yake alipo kwa sasa, hivyo akienda atamuelekeza na pengine hiyo itamsaidia kuondokana na ule msongo wa mawazo alikuwa nao. Kweli mzee Mwamba aliingia kwenye ndinga kisha akaibuka mpaka mjini Lagos. Alipofika stendi akapanda daladala iliyokuwa inaelekea Lekki ambako ndipo anapoishi baba yake mdogo. Lakini gari alopanda bana ilikuwa sio. Humu ndani kulikuwa ni vibaka watupu mzee. Walimfokoa na kuchukua kila kitu kisha akamtupia nje huko. Ahana akaachwa pechi ya lolo. Ikabidi aanze kuzurura sasa ili angalie anafanyaje. Akiwa haya maeneo hapa, kuna mwamba mmoja alimuona anauza vitabu, lakini upigaji wake wa debe ulikuwa ni wa hovyo mno. Akaona huyu jamaa mbona anapiga debe kiwake hivi? Basi ikabidi asogee. Ahana alimueleza kila kitu kilichomkuta na kumwomba ampatie msaada, lakini sio bure, alimwahidi kumpigia debe la kisomi ambalo litawavuta wateja waje wanunue pale vitabu vyake. Mshikaji alimmind akaona huyu jamaa ametokea wapi tena? Ina maana mimi siwezi kupiga kazi au? Lakini ikabidi tu akubali. Huyu jamaa jina lake anaitwa Bala, na bila kuchelewa Ahana akaingia mzigoni. Kweli mzee Mwamba alifanikiwa kupata posho yake, kisha akafika mpaka kwa baba yake mdogo, lakini alichokutana nacho hakuamini kabisa macho yake. Hao wazee bana walioana, yani mama yake pamoja na baba yake mdogo, mtu na shemeji yake. Bi mkubwa akaanza kujitetea. Mchizi akamuuliza, ina maana hii ndo ilikuwa plani yenu? Muue baba yangu kisha mje mtumie pesa zake, sio? Bi mkubwa akamwambia, hapana, mimi sikufikiria kabisa hivyo, ila tatizo nilikuwa mpweke na sikujua hata nifanye nini. Aisee, ile kitu ilimuumiza sana Hana, hivyo kwa hasira nyingi akaamua kuondoka pale ndani. Bi mkubwa akabaki tu analia, ni kama alikuwa anajilaumu hivi kwa yote aliyotokea. Hana alivyotoka pale akaja kwa huyu mshikaji wake hapa anaitwa Nze. Huyu jamaa alisomaga wote kijijini na alimwambiaga maeneo anayoishi huku mjini Lagos. Ko hakuwa na sehemu nyingine zaidi ya hapa. Basi walisalimiana wakawa wanakumbushana stori za zamani na nini, na huyu Nze alikuwa anaishi na huyu dada yake hapa anaitwa Amara. Sasa wakati wanaendelea na stori, Hana akahisi kuwa kuna kitu hakipo sawa. Alipojaribu kuuliza Amara ikabidi afunguke sasa, maana kaka yake alikuwa hataki kusema. Siku kadhaa zilizopita hapo nyuma, Nze aliazimaga kiasi cha pesa kutoka kwa watu hatari sana, na hadi kufikia sasa Amepewa siku 2 tu awe tayari amesharejesha hizo pesa, la sivyo wanamuua. Kwa hiyo jamaa yupo kwenye deadline na pesa yenyewe ni naira milioni 5. Amara akamwambia hata nikisema niuze gari yangu kiasi pekee nitapata ni naira milioni 2 tu. Yani ni majanga. Na huyo mwamba mwenyewe alomwazima ni huyo hapa, anaitwa Ali Mahmud, ni miongoni mwa viboko wakubwa sana wanaohusika na biashara haramu, madawa, magendo, yani uchafu wote unaojua. Yani swala la kuua kwake sio shida kabisa. Ahana ilibidi atafakari ili aweze kuona atamsaidia vipi mshikaji wake, na mwisho akapata wazo akamwambia, nafikiri nishajua ni wapi tunaweza tukapata hizo pesa. Ehe, ni wapi? Ahana alikuja na mshikaji wake kwenye hii nyumba ambayo anaishi mama yake pamoja na baba yake mdogo. Tena walikuja kama mateka, chimba mikwala mingi. Mzee alikuwa muoga huyo, akamwambia ya nini mtuue? Alitoa michuzi akawapa, lakini kuicheki hivi bado ilikuwa haitoshi, ni kama milioni 2 hivi. Ahana akauliza zingine ziko wapi? Lakini alivyoongea ni kama bi mkubwa alihisi kitu hivi. Si unajua kuna connection kubwa kati ya mama na mtoto eh? Huku mzee anazidi kutoa michuzi, bi mkubwa ndo anazidi kusanuka sasa. Akamwita Aham, usitake kuniambia wewe ndo umefanya hivi. Mchizi baada ya kuona bi mkubwa kashamsanukia ikabidi atoe ile maski. Mzee akaambia, oh, ina maana umekuwa kibaka. Ahana amechafuka akauliza, kwa nini mlimuua babangu? Bi mkubwa akamwambia, Aham, babako alikufa kwa pressure, msinidanganye. Tena akatoa kabisa na chuma, hataki masiala. Pale pale mzee akamwambia, muulize, ndo alitoa idea. Bi mkubwa akamwambia, ah, unasemaje? Mzee akamwambia, mwambie babake Naza ni nani. Alo, sasa Ahana alikuwaga na wadogo zake wawili ambao kwa sasa bi mkubwa akawapeleka Marekani kwa anti yao, na mmoja kati yao alizaa na huyu mzee hapa, yani alichepuka na iko kitu mzee wake alikuwa hajui kabisa. Pale pale bi mkubwa akaanza kuomba msamaha, ile kitu ikawa inazidi kumuumiza Ahana. Mzee akazuga akachukua pisto ile anataka kumpiga akamwahi. Kumbe bana kwa bahati mbaya alimpiga mama yake. Ile mzee ananyanyua tena nze akamweka. Ahana haamini amemuua mama yake. Aisee, alilia mno, lengo alikuwa kumuua. Ni mzee tu ndo aliharibu shughuli. Sasa kwa kuwa mambo yashaharibika, ikabidi nze amburuze aondoke pale, maana askari wakija itakuwa ni noma. Mawazo aliendelea hadi walipofika nyumbani. Amara akawa anamtuliza maana anamjua vizuri Ahana. Hajawahi kabisa kuwa na roho mbaya kikatili kufikia kiwango cha kuua mtu. Ko akawa anaamini tu kuwa ni bahati mbaya. Na kwenye mchakato wa kulizana ndo kama hivyo. Kwa hiyo mchakato wa kupata pesa ili kulipa deni mpaka hapa ukawa umekamilika. Na Ahana hakutaka kuendelea kubaki pale. Aliwaga kisha akaja mpaka kwenye hili jumba hapa ambapo babake zamani alikuwaga anauza mikate. Akawa anakumbuka kipindi hiko babake anamleta pale, alikuwa ni mdogo sana. Lakini kwa sasa limebakia gofu tu. Ahana alitafakari sana, na hadi kufikia hapa mchizi aliona hana cha kupoteza. Kama ni mama, baba wote kwa sasa hawapo, ni kitu gani kingine cha kupoteza? Yani ni alichafukwa roho, akajiapiza kuwa atafanya chochote kuhakikisha anabadilisha maisha yake. Tazama alichokifanya. Mchizi aliamua kurudi tena kwa Kinanze. Aliwakalisha chini kisha akamwambia, sikilizeni, kama tumeweza kutengeneza milioni 5 kwa usiku mmoja tu, hai vipi kama tutajikita kwenye huu mchakato eh? Jamani, si ni wasomi na tuko smart pia, na uhakika hakuna hata atakayesoma mchezo kama tunakuja. Kwani nyinyi hamjachoka kuishi kwenye hii nchi? Waliopo kwenye system wanajiamulia tu ni nani awe na pesa na yupi abaki maskini. Ahana ni aliwapampu kishenzi. Nze akamwambia, hivi unajua kwa nini nakuitaga snake? Ahamu akamwambia sijui. Ni kwa sababu wewe ni nyoka. Mzee wa humu tu humu. Mzee, naungana na wewe, kumaanisha kuwa Nze amekubali. Amara akamwambia, hebu subiri kwanza, kwa unamaanisha kuwa unataka tuwe wezi wa kimataifa? Nze akamwambia, mwanamke, si hatuhitaji maoni yako. We kama utaki unaweza ukaacha tu. Alo, yani wazee wamezamilia kabisa kuzama kwenye wizi. Huwezi amini, Amara naye akaunga mkono. Kwa hiyo tayari ni timu ya watu watatu. Ahamu akaanza kuwapa formula sasa. Wazee, tuna target, tuna plani, tunaingia mzigoni. Lakini mnajua nini? Tunahitaji wenzetu wengine kama wawili watatu fulani hivi ambao watakuwa smart kama sisi. Lakini huu mchakato wote Ahamu akasisitiza kuwa hakuna kumwaga damu ya mtu. Yani ni wizi ambao hautamuumiza binadamu yeyote, labda aumie roho tu. Sasa hawa watu watakaoungana nao ni kina nani? Wa kwanza ni huyu hapa anaitwa Ebe. Nze alimpendekeza huyu kwa sababu kwanza ni mwanajeshi aliyeachishwa kazi kwa kosa la kusingiziwa, alafu ni katika kipindi ambacho mke wake ni mjamzito na hana tena ajira nyingine. Lakini pia ni kwa sababu walisoma wote shule moja, kwa wanajuana vizuri tu, na mchizi yupo fresh kinoma, kichwani mpaka kwenye nyama, yani ukija vibaya na kubeba. Ebe naye akakubali kuingia kwenye hili game. Mtu wa pili ambaye waliona anamhitaji ni huyu dogo hapa anaitwa Sango. Yani huyu dogo Kwenye masuala ya mtandao ni alishindikana. Alikuwa na uwezo wa kuingilia system yoyote ile ya kimtandao bila muhusika mwenyewe kujua, kufanya message zinazotumwa kwako aanze kuzisoma yeye kabla yako. Yaani unyama fulani hivi wa kinguu. Imagine kipaji kikubwa kama hiki aliishia kukaa nacho tu huku kijijini. Basi wakamconvince dogo naye akakubali. Na wa mwisho kabisa ni Bala, yule jamaa alomkomoaga ile siku baada ya kuuza vitabu. Ahana aligundua kuwa jamaa alikuwa na akili sana na alisoma pia, ila ajira ndo kipengele. Kwa naye baada ya kumueleza mpango wao mwamba akakubali, na hiyo inawafanya wawe timu ya watu sita. Washikaji waliamua kujiita The Armadas. Kazi ikaanza rasmi. Washikaji waliingia kwenye machimbo ambayo walihakikisha kabisa kuwa kuna michuzi. Walifanya yao wakamaliza wakatoka. Yaani ni mwendo wa kupiga vibunda tu. Na walianza kuwa target na wale vibopo wa mjini wote wenye pesa nyingi. Amara yeye alitumika kama seducer. Unatamanishwa nyama kabla hujanyata, ukiingia kwenye mfumo na kuchota. Yaani washikaji walikuwa wanatumia akili kubwa tu. Huwezi amini kufikia ndani ya mwezi mmoja tu tayari walishatengeneza pesa nyingi sana. Tena zingine ilibidi wanunue counting machine ili iweze kuwasaidia. Mchakato wao uliendelea kama kawaida. Amara aliwaseduzi vigogo wenye michuzi. Hapa mwamba aliomba namba, tizama alichokifanya. Bibi alipokea simu kisha akaomba kufikiria kwamba ampe namba au vipi. Sango alichukua akaenda kuihack, then akampitishia akaandika namba ya mchongo akajichenga. Yaani unafinywa huku unatabasamu. Life likaanza kubadilika. Lakini kwa hao wawili bado waliendelea na mahusiano yao kama kawaida. Nancy aliiona ile, akatupa jicho fulani hivi kama ile, au sio? Mtu mwingine ambaye alimweka kwenye target ni huyu mwanasiasa hapa aliyekuwa akifahamika kama Timmy Phillips. Walisanuka kuwa mzee aliandaa pesa ndefu mno ambayo itamsaidia kwenye mchakato mzima wa kampeni, maana alikuwa anagombea ugavana. Washikaji wakasema huu lazima atueleze. Kwanza wanasiasa wengi wa nchi hii ni wezi, kwa hiyo ni lazima na sisi tuwaoshe. Kweli mzee, washikaji walimweka kwenye target, kisha alivyojaa tu akamzukia. Washikaji ni walibeba pesa zote mzee. Walinzi walipostuka, Nze akajibu mashambulizi. Ahana akamwambia unafanya nini? Si tumekubaliana hakuna kumwaga damu ya mtu, mbona unaenda kinyume sasa? Kweli bana, washikaji walifanikiwa kutoka salama pale. Ahamu alimlaumu kishenzi Nze kwa kufyatua risasi na kuwashambulia wale walinzi, kwani wawili kati yao walipoteza maisha, na taarifa zikaanza kusambaa kuhusu Amadas, yani kundi lao. Washikaji muda huo wanaangalia tu kama sio wao vile, na kwa kuwa awamu hii walipiga mshindo mkubwa, ikabidi sasa wajitoe out, yani ni mwendo wa kuenjoy tu. Walikuja South Africa wakala sana bata, yani kama kuna kitu kinaitwa kuenjoy basi hawa wazee walienjoy. Waliamua kuja kujipongeza baada ya kupiga kazi ndani ya miezi kadhaa, na hawakuishia tu kuenjoy, waliamua pia kusambaza tabasamu mtaani. Waliweka pesa baadhi ya maeneo ambayo kulikuwa na watu wenye uhitaji, na hii kitu ikawa inawachanganya sana baadhi ya watu. Inakuwaje wanaodaiwa ni wahalifu ndo wanatoa misaada kwa raia tena kuliko hata viongozi waliopo madarakani? Amadas ikawa ndo habari ya mjini mzee. Sasa kosa kubwa alilolifanya ni hili hapa. Washikaji walikuja klabu kuja kuenjoy, wakawa wanamwaga pesa tu bila kujua kuwa kuna watu walikuwa wanawafuatilia. Na wajomba walisanuka kitu. Yule mwanasiasa Timmy Phillips aliyekuwa anagombea ugavana, pesa za kampeni alikopa kwa Ali Mahmud kwa makubaliano kwamba baada ya mchakato wa kampeni atamrudishia kama kawaida yake, mzee wa mikopo. Sasa kitendo cha wao kumwibia ni kama amemwibia yeye, na kwenye uchunguzi wao wameanza kuwahisi wao, inakuwaje nze juzi tu hapa alikopa, alafu leo awe ana pesa kiasi cha kumwaga hivi klabu? Yani ghafla tu, haiwezekani. Kwa hiyo hiyo ikawa kama moja ya ishara kubwa, huku wajomba waliendelea kuplani mipango yao ya wizi kama kawaida. Na leo hii target ilikuwa haya maeneo hapa ambako kulikuwa na event, kwa wazee wakaingizana. Lakini baada ya muda tunamwona huyu mwanadada hapa anaitwa Daugo anaingia. Ahana ikabidi atoe mawani amwangalie vizuri, lakini na yeye alipomwangalia akashusha tabasamu zito mno. Ina maana wanajuana au ndo mapenzi haya? Tuendelee. Kilichowaleta hapa ndani ni hii kitu hapa. Hiki kinyago unachokiona hapa ni dhahabu tupu mzee. Kina thamani ya dola za Kimarekani milioni 6 na jamaa walipanga kukiiba. Cheki wanavyozegeazegea eneo la tukio. Kweli mzee, walitengeneza mazingira kuwazuga, kisha mzaga ukadondoka chini. Watu wote focus yao ikawa kwa waiter aliyemwaga vinywaji, na hiyo ikawa ndo tiketi yao ya kufanikisha kukiiba kile kinyago. Njiani shangwe nyingi mno, mpango umetiki. Lakini walipofika hapa, Ahamu akawaambia watangulie ili yeye aende akauze. Nze akamwambia a haya, mbona soma makubaliano yetu mzee, unaendaje peke yako? Ahamu akamuuliza, wewe unajua ni wapi unaweza kwenda kukiuza hiki kitu? Unalijua soko lake? Huu ni mzigo wa magendo mzee. Nze ikabidi akubali tu japo kishingo upande. Kweli bana, mwamba alifika mpaka haya maeneo hapa, akawasiliana na mteja ambaye walishaelewana, kisha akaingiziwa dola milioni 12. Sijui unaelewa, wenzake kule wanajua ni milioni 6, alafu yeye amekuja kuuza dola za Kimarekani milioni 12. Haya, tuendelee. Sasa baada ya pale akaja kuingia kwenye hii gari hapa. Ni yule mwanadada Daugo. Kumbe hao wawili wanajuana ise. Na huyu bibie naye alihusika kwenye mchakato wa kuiba ule mzaga, kuvuruga mfumo wa CCTV kamera, vitu kama hivyo. Lakini Aham hakuambia wenzake kuhusu huyu dada. Mwamba alitoa kabisa na laini yake akaivunja. Sasa hii inamaanisha nini?
Jeshi la Ali Mahmud baada ya kuwasanukia kuwa ni wao walioiba pesa zao kwa Timmy Phillips, wakaanza operation ya kuwasaka. Walikuja nyumbani kwa Ebe wakambana mke wake hadi akawatajia mumewe alipo. Lakini ili jamaa lilivyo na roho mbaya likamuua mke wa Ebe aise. Yani halikujali hata kama ana mtoto mchanga. Kisha baada ya pale wakafika eneo alipoambiwa. Na kweli mida hii wazee ndo wanaingia. Wao wanawachola tu hapa kwa nje. Walivyofika ndani, Nze akaanza kuambia wenzake kuwa Aham amewapiga. Haiwezekani toka mida ile hadi sasa hivi hakuna mrejesho wowote. Sasa wakiwa kwenye sintofahamu, kila mmoja akapokea message. Ile kucheki hivi ni mkwanja. Kila mmoja aliingiziwa dola za Kimarekani milioni 2. Ina maana Aham aliigawa ile pesa pasu kwa pasu, licha ya kuwa aliwaambia kuwa ni milioni 6. Wakati wanaendelea na shangwe, ghafla jeshi la Ali Mahmud likaingia. Tena ili jamaa lilivyo na roho mbaya likamwambia kabisa Ebe kuwa kamuua mke wake. Mchizi alipojifanya kuvimba akapewa kidogo ya kidevu. Halo, hao jamaa wana roho mbaya ise. Pale pale wakaanza kumuulizia Snake ambaye ni Aham. Sasa inaonekana bosi wao anamuhitaji zaidi Aham. Na vipi kuhusu hao wengine? Tuendelee tu tutajua. Mwamba akamnyoshia chuma Sango, tafadhali usiniue, kwani anajali sasa. Pale pale akamweka. Mara muda ule ule maaskari wakaingia wakawaweka chini ya ulinzi. Kwa hiyo wote mule ndani wakakamatwa. Mtu ambaye alisalimika ni Aham na Amara ambao walikuwa hawapo hapa. Lakini cha kusikitisha ni kwamba Sango hatupo naye tena. Dogo alimuua ise. Mji mzima habari zikaenea kuwa kundi la Amadas wamekamatwa. Ilipita miaka kadhaa na Hana aliondoka kabisa kule mjini na kuja kuishi zake huku shamba. Mchizi anatuambia kwamba mpaka kufikia hapa alisubiri tu kuona hatima ya dhambi zake alizozifanya itampeleka wapi, lakini hakuna chochote kilichotokea. Ko aliendelea tu kuenjoy maisha na mwanamke wake Adaugo, na huwezi amini washikaji walioana kabisa. Sasa hii siku wakati Amara yupo zake hapa kwenye TV zikasikika habari zinazomhusu Adaugo, kwani kwenye chuo alipohitimu alikuwaga yupo vizuri sana kwenye mambo ya sanaa. Kwa zile habari zilikuwa ni habari tu za kumsifu. Alipojaribu kumfuatilia kwenye Facebook yake kuna kitu akakigundua. Kwenye moja ya posti alizoposti, slide ya mwisho kabisa akaona mikono, yani mikono ya Adaugo na mikono ya mwanaume, na mwanaume mwenyewe anamfahamu. Si unakumbuka alikuwaga wanakiwasha na Aham eh? Hasira zikampanda akatamani hata apasuke. Yani kakaangu anateseka jela alafu huyu mbwa yupo tu amerelax. Pale pale akaenda kwa Ali Mahmud. Yes, anamuhitaji Aham kama nyama, na uzuri location alizopigia picha ya Adaugo alikuwa anazijua. Akamwambia mzee, mimi ndo mtu pekee naweza kukwambia huyu mweu alipo. Mzee akamwambia oh, na ni kitu gani unahitaji kama malipo? Jibu alilolitoa tutalijua tu baadaye. Sasa mida ya usiku tunamwona mwamba kalala hapa na mtoto wake, maana walifanikiwa kupata na mtoto wa kiume. Si unajua ni miaka 5 sasa imepita eh? Mkeo alivyowakuta wamelala ikabidi awaache ili wapumzike, lakini ile kutoka tu sebleni akakutana na mzee mwenyewe Ali Mahmud, lakini ile kelele aloipiga mumeo alisikia pale pale, mchizi akatoka na chuma. Kwa bahati mbaya ni kwamba vibopa kama hawa huwa hawajagi kizembe maeneo ya vitani, vijana wake walikuwepo pale wa kutosha. Kwa hiyo Ahana akawekwa mtukati. Sasa lengo kuu la kumuhitaji Aham zaidi ni hili hapa. Mzee aliamini kwamba kama huyu mwamba ndo alikuwa plana kwenye kundi lao la Amadas, basi atakuwa na uwezo mkubwa sana, kwa sababu wizi waliokuwa wanaofanya hawa jamaa ulikuwa ni wa kimataifa, yani wizi ulioenda shule. Kwa hiyo aliamini kuwa akimpata ataweza kurudisha pesa zake, lakini pia atapata na faida, na alimwambia akubali, la sivyo mke wake pamoja na mtoto wake watakufa. Kwa hiyo mchizi hakuwa na option nyingine, ikabidi tu akubali. Sasa unajua Amara alitaja nini iwe kama malipo mida ile alipoulizwa? Aliomba kuwa kama kuna uwezekano basi akamtoe kaka yake jela, na si unajua Ali Mahmud ni mtu mkubwa eh? Kwa hivyo vilikuwa ni vitu vidogo kwake, maana hata vijana wake waliokamatwaga kipindi kile aliwatoaga mapema mno, hata hawakufikisha miaka 5 kama hawa wazee. Kwa hiyo akina Nze waliachiwa huru, lakini mchizi alipoangalia pembeni hivi akaona picha dada yake yupo na watoto mapacha. Alipomuuliza ni watoto wa nani, akamwambia kuwa ni watoto wa Hanna. Kumbe bana, jamaa alimwachiaga mimba Amara bila kujua. Kengenge. Sasa kazi aliyotakiwa kuifanya huyu bwana mkubwa ni kwenda kufanya uvamizi wa benki, na hiyo benki ni ya watu wa serikali tu. Mchizi akafungiwa peke yake kwenye hiki chumba ili atengeneze mipango, na kweli mzee jamaa akaanza kutengeneza plani. Cheki hiyo michoro ukutani, na unajua nini, jamaa zake nao waliingizwa mzigoni. Mnarudije uraiani hamna hela? Pigeni hili dili likitiki mkaishi kibosi. Lakini washikaji bado walikuwa na gazabu kwamba sawa, ulituingizia michuzi, kwa nini ulituacha juu kwa juu? Na hata baada ya kufungwa gerezani hakuna hata siku moja ulijisumbua kuja kutaka kututoa wala kuja kutuona. Unataka tukuelewe vipi? Na ulivyokuwa mshenzi ukamtia kabisa na dada yangu mimba. Ah, ndo anasanuka sasa. Alikuwa ajue ese. Mzee akamwambia ese, nyie mtakuja kumalizana kwa muda wenu, lakini kwa sasa nendeni mkaifanye kazi yangu kwanza. Na inchaji wa mission mzee akanchagua Nze na sio Aham. Haya bana, kabla hawajaondoka Hebe akamfuata ule mjomba alomuuaga mke wake akamwambia kuwa wakitoka kwenye hii show basi atakuja kudili naye kinagaubaga. Mzee Ali anashangilia tu. Haya bana, washikaji waliingia hapa benki kama Wafanyakazi waliokuja kufuata pensheni zao. Na unajua kwa nini ilikuwa ni rahisi wao kupata access? Ni kwa sababu Amara alikuwa anafanya kazi hapa. Cheki anavyomwangalia kwa ghadhabu. Kweli mzee, ndani ya dakika kadhaa tu pakaanza kuchangamka. Raia walilazwa chini, kisha Aham na Bara akambeba meneja wakaja naye mpaka huku juu ambako ndipo alipokuwa anahifadhi pesa. Aham alimpanga Bara na kumwambia kuwa wastuke, maana watakapomaliza ile mission mzee hatowaacha salama. Yule fasa ni mtu hatari sana. Sasa unafikiri Bara anaelewa sasa? Siwezi kabisa kukuamini. Aham akamwambia mimi sikujua, wewe si ulitutelekeza eh? Au ulisubutu hata kuizingatia familia yangu nilivyokuwa gerezani? Mchizi akamwambia ndiyo, nilikuwa nawatumia pesa ya matumizi kila mwisho wa mwezi. Tena nilikuwa nikifanya kwa kipindi chote hiko mlivyokuwa gerezani. Kumbe bana mwamba alikuwa anazingatia ise. Na kiuhalisia ni kwamba hakuwa anafahamu kama washikaji zake wangewekwa mtukati kama vile. Kweli bana, kule kujieleza kulisaidia, Bara akamuelewa. Kisha akamnongoneza plani yake alokuwa nayo. Kumbe Aham kuna mtu alimpanga aposti mtandaoni kuwa Amadas wamerudi, hivyo wasogee kwenye hii benki kwa ajili ya kuokota. Sasa vijana wa Ali Mahmud wakawa wanashangaa, hao raia wametoka wapi tena? Alafu sasa ni wengi hao. Huku chini nze anafyatua tu risasi ovyo ovyo. Washikaji walivyoshuka wakamwambia tuondoke, lakini shida Nze alikuwa ni mbishi sana, na ukizingatia yeye ndo kaambiwa awe in charge, basi ndo kabisa yani. Amara anamuonyesha ishara kaka yake ondoka, lakini kaka yake aliendelea kukaza fuvu. Bibia ikabidi aanze kujinusuru kabla maaskari hawajafika pale. Huku Aham anampa maelekezo Ibe kuwa wakitoka tu nje kuna begi moja lina pesa, ahakikisha anazimwaga zote wananchi waokote. Yani Aham alikuwa na moyo sana kweli mzee. Washikaji walivyotoka walifanya vile vile, mwaga pesa za kutosha, na si unajua tena raia kwenye swala zima la kuokota kama siafu mzee. Nze anatoka anashangaa tu badala ya kukimbia. Kweli bana, maaskari walianza kusogea eneo la tukio. Muda huo Nze bado anapuyanga tu, yani huyu mzee ni kama alidata, sijui ni sigara. Maaskari walivyofika si akajifanya anataka kuwashambulia. Ehe, ni walimmiminia, yani ni walimshushia njugu nyingi mheshimiwa Nze, piga risasi za kutosha. Dada yake, washikaji zake wote walishuhudia jamaa yao alivyokufa kikatili, alipigwa risasi nyingi mno. Bibi Amara akalia sana kwa sababu yeye alikuwa ndo ndugu pekee alobaki naye kwenye maisha yake. Leo hii anakufa mbele ya macho yake. Mchizi ndo anakumbuka sasa alivyokuaga anaishi na jamaa zake, lakini ndo hivyo tena. Sasa bwana Ibe akajifanya kuleta yale mabegi mengine ya pesa kwa kijana wa Ali Mahmud. Si unakumbuka huyu ana miadi naye? Akaona huu ndo muda sahihi, kama alivyomwahidi kuwa baada ya show atadili naye kinagaubaga. Mwamba ni alimnyonga na kuhakikisha amekufa pale pale. Sasa baada ya pale, mida ya jioni, Aham akaja mpaka haya maeneo huku. Alipokea message kutoka kwa Amara akimwambia kuwa mida hii aje waonane huku, na mchizi ndo alikuwa wa kwanza. Na kweli baada ya muda kuna gari ikaingia, aliyeshuka ni Amara, lakini tukimwangalia sura yake tu inazungumza vitu vingi eh? Au nyie mnaonaje? Pale pale akanyoosha chuma. Ahana akaanza kumwomba ashushe bunduki chini. Akaambia mimi sikujua kama una mimba, ni Nze ndo ameniambia leo hii asubuhi, I swear to God. Lakini hapa tunaona tena gari nyingine inaingia na aliyeshuka ni Adaugo. Aham akaambia usije, lakini bibia akaja akaanza kumuomba tafadhali usimuue, usimuue na kuomba. Aham akaambia kama ni Nze hata mimi nimeumia pia, yule ni bradhangu, nadhani hata wewe unalijua hilo. Amara akaambia nyamaza. Wakiwa kwenye sintofahamu, ikasikika sauti ya mtoto ikiita baba. Kugeuka hivi ni yule mtoto wao. Kikamwambia baba, ona nimeshinda game. Mchizi akamwambia usiache, endelea tu kucheza, endelea. Maskini akijui kinachoendelea hapa. Hasira zikazidi kuongezeka kwa Amara. Ina maana mna mtoto? Akakumbuka alivyokuaga kwenye penzi zito, mahaba mengi mpaka anamwagikia. Unajua alifanya nini? Akamuuliza, kati ya upendo na uhuru ni kitu gani unachagua? Aham alitafakari kisha akamwambia upendo. Amara akamwambia umechagua jibu lisilo sahihi, kisha akamshusha mkewe. He. Alo. Kisha baada ya hapo akadondosha chuma chini, huyo akaondoka. Bibia Adaugo alipoteza maisha pale pale. Aham alilia mno. Kisha anatuambia kwamba kama ambavyo yeye alishuhudia matukio akiwa mdogo ambayo yalimjenga huyu tunayemuona sasa hivi, na hili likawa ndo tukio la kwanza kwa kijana wake kulishuhudia, kuona mama yake anauawa mbele ya macho yake. Swali ni je, na yeye litamwathiri au vipi? Lakini kufikia hapa ndo nakuwa mwisho. Hili chupa linaitwa Rattle Snake The Ahana Story. Hebu niandikia hapo chini umelionaje hili chupa. Lakini pia kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, hakikisha una subscribe na ugusa alama ya kengele ili nikidondosha dude lingine tu walete. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Instagram, Facebook, TikTok @Mudy Ndalo. Na kufikia hapa sina cha ziada, tukutane kwenye tambali linalofuata. Ulikuwa na mimi Mudy Ndalo, na hivi ndo huwa nafanya, na wapenda wote na muwe na siku njema.